Mimi sina neno.
Jamani, wana Ushashambe, bado tupo Kazamoyo, tunaendelea kujua habari zinazohusu Kazamoyo, mtaa Kazamoyo nzima. Jamani, dada karibu. Tulikuwa na dada hapa ametupa sifa za Kazamoyo, ametoa sumu. Karibu na wewe mrembo wetu, utuambie hii Kazamoyo ina habari gani? Kazamoyo ina nini? Ina mambo gani ambayo huyapendi? Ina sumu gani Kazamoyo? Ina uswahili wa aina gani? Maanake sisi tunadili na vitu vya uswahilini kabisa. Karibu sana, karibu Mrs. nani vile?
Mrs. Semedo.
Karibu sana Mrs. Semedo. Karibu Shashambe.
Ah, jamani, Kazamoyo, hii Kazamoyo naita mara tatu, Kazamoyo, Kazamoyo, Kazamoyo. Ukijitia wewe una mdomo sana, hata sisi tuna midomo. Ukijitia wewe mjuaji sana, hata sisi tunajua vile vile. Kwa hiyo unavyokuja ndo tunavyokupokea. Kuna mambo mengi sana yanatokea hapa Kazamoyo, wenyewe wanajua. Wanafiki wanatokeaga huko na wengine wapo tumehifadhi majina yao, watu wazima.
Leo Kazamoyo kimewaka jamani.
Kwanza kuna sumu kwanza nataka nitoe kabla ya yote.
Toa.
Kuna mtu nataka nimtolee sumu yake kabla ya yote, maana ananifuatilia sana.
Karibu Shashambe. Karibu utoe sumu.
Karibu Siwema wewe, Siwema wewe mwenye macho pengeza, popote ulipo, Siwema wewe, wewe unaekaa kunijajijaji kwa watu, wewe sishei na wewe mume, sishei na wewe chumba, sishei na wewe kwa lolote.
Karibu
Sitaki kufuatiliwa maisha yangu. Unidai sikudai, usinifuatilie maisha yangu, sitaki unifuatilie. Ujumbe huu utakufikia, na kama kitakuuma itakuumiza, mimi nakusubiri. Ninapokaa unapajua, hamna mlango, unaingia bila hodi. Mimi nakusubiri. Nakutaja, yani live, kumaanisha kwamba wewe si lolote si chochote kwangu.
Samani Mrs. Semedo, mimi na wenye ushashambe wao tunatamani kujua kidogo Siwema huyu amekufanya nini wewe Mrs. Semedo mpaka leo hii umetamani ushashambe uswahilini tuje ndani ya Kazamoyo umfikishie ujumbe Siwema, hata kidogo, hata kichwa cha habari tu utuambie kwa faida yangu mimi na wenye ushashambe wao, huyo bibi Siwema amefanya nini? Angalau kidogo tunataka kujua.